Lakini Jumapili ya kesho kutwa vile vile tutatoa waraka. Huu waraka unaitwa Warakatu Jalyushi. Unaitwa Warakatu Jalyushi. Utakuwa umeandikwa kwenye white paper ule waraka. Tutautoa bure. Kwanza dawa itatolewa bure, kombe litatolewa bure, na huu waraka pia tutautoa bure kesho kutwa. Kwa nini waraka huu umeitwa kuwa ni Warakatu Jalwushi? Kuna jini anayeitwa Jalwushi, ni aina fulani ya jini, na jini huyu wanamtumia sana wachawi wanapotaka kuwaroga binadamu. Huyu jini anatumiwa sana. Kisa chake ni pale Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi alayhima salam alipokuwa katika safari zake. Nisikilizeni vizuri. Nabii Suleiman anahadithia, anasema bainama ana maa jamaati min ashabi dhata yaumi, katika ule muda ambao mimi na jamaa zangu tulipokuwa tukisafiri, rakibun ala albisati, nilipokuwa nimepanda kwenye busati, warihu yahmiluni, na upepo ulikuwa umenichukua, watairu yadhilluni, na ndege wamenikinga kivuli kwa juu, wa Mikaili an yamini, na malaika Mikaili alikuwa kuliani kwangu, wa Israfila an yasari, na malaika Israfil alikuwa kushotoni kwangu, wa Jibrilu amami, na malaika Jibrili alikuwa mbele yangu, wa Israil min khalfi, na malaika Israil alikuwa nyuma yangu. Safari za angani kule ni safari za hatari. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alimwekea mabodigadi Nabii Suleiman, kwa sababu kuna viumbe wa hatari kule angani. Sasa anasema wakati ule mimi ninakwenda nikiwa angani, fa idha biajuzatin mal'una, tahamaki nikamuona bibi kizee. Ukimtazama tu hivi unajua huyu ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule bibi kizee. Yuqalu laha Jalwush, bibi kizee huyo jina lake Jalwushi. Nashiratun sha'ruha, kwanza nywele zake ni nyingi, hazijasukwa wala kuchanwa, tim tim. Fatihatun fammuha, kinywa chake masaa yote kiko wazi. Rafi'atun yadaiha, kanyonyua hivi mikono yake hivi kama vile anataka kubaka kitu hivi. Yakhruju min baini asnaniha niranun, kunatoka katikati ya meno yake moto, yani katikati ya meno yake kunatoka moto. Wa min anfiha dukhanu, puani kwake kunatoka moshi hivi, kama mtu aliyevuta sigara alafu ule moshi autoele puani hivi. Tabhathu al-ardu bi anyabiha, anaitifuatifua ardhi kwa meno yake. Wataqta'u shajarata bi aswatiha, na anaikata ile miti kwa sauti yake. Sauti ya bibi kizee huyu ni kali kweli kweli. Ainaha kalbarqi alkhatifi, macho yake namna yanavyomeremeta ni kama vile umeme wa radi, namna unavyomweka hivi. Wa sautuha karradi, na sauti yake ule ukali wake ni kama vile sauti ya radi. Nabiullahi Suleimani anasema fataajabtu minha, nikamshangaa sana bibi kizee yule. Thumma altafattu ilaiha, kisha nikamgeukia. Wa qultu laha, na nikamuuliza, man anti ayatuha almal'una, ni nani wewe ewe bibi kizee uliyelaaniwa? Lam ara fi tariqi awhasha minka mandhara, katika njia yangu hii au katika safari yangu hii Sijaona kiumbe mwenye mandhari mbaya kama yako. Wala aqbaha minka launan, wala sijaona kiumbe mwenye rangi mbaya kama yako. A anti minal jinni am minash shaitani am minal ins, je, wewe ni katika majini wa kawaida au ni katika mashaitani wa kijini au ni katika binadamu? Bibi kizee akajibu akasema, ana minal jinni sakharani rabbi wa sallatani ala bani adam, mimi ni katika majini, Mwenyezi Mungu amenisalitisha niwafanyie uadui binadamu. Ndio maana nikasema huyu ndio wanaomtumia sana wachawi kwa ajili ya kufanya kazi hatari za uchawi. Yeye mwenyewe alipoulizwa na Nabii Suleimani anasema, ana minal jinni sakharani rabbi wa sallatani ala bani adama, mimi ni katika majini, Mwenyezi Mungu amenisalitisha kuwafanyia uadui binadamu. Nabii Suleimani akamwambia, fala budda an uqayyidannaka bilquyudi alhadidiyya wa u'adhibannaka adhaban shadida, mimi leo wewe hapana budi nikufunge pingu za chuma na nikuadhibu adhabu kali, wa uskinannaka fi qa'ri albahri, nikakuweke kule kwenye lindi la bahari, wa asubu alayki birrisas, na nikumiminie risasi, wa ughliqu alayka dhiqa nihas, na nikuweke kwenye sero ya shaba, wa uhjibannaka an bani adama wa banati Hawa, na nikuepushe wewe kuwafanyia uadui wana wa Adam na watoto wa Hawa. Unajua alisema nini bibi kizee huyu? Alisema, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, la tuqayyiduni wala tu'adhibni, usinifunge pingu wala usiniadhibu, fa inni ma'amur, mimi nimeamrishwa kufanya hivyo, wala af'alu illa bi amri Allah, na mimi sifanyi chochote isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi man dhalama nafsahu, ninafanya kwa yule aliyeidhulumu nafsi yake, walam yahriz nafsahu minni, na ikawa hataki kuilinda nafsi yake kutokana na mimi. Sikilizeni hapo, akawa hataki kuilinda nafsi yake kutokana na nani? Kutokana na mimi. Unailindaje nafsi yako wewe? Ndio nataka tuwe makini, nini tunakwenda kujilinda. Sasa aliposema hataki kuilinda nafsi yake kutokana na mimi, Nabii Suleimani akamuuliza, famal hirzu, kinga ni ipi sasa, ili watu wajilinde ama wazilinde nafsi zao kutokana na wewe, kinga ni ipi? Yule shaitani wa kijini anayeitwa Jalwushi akasema kinga yenyewe kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Suleimani akamwambia, sikuachii mpaka uniambie maneno hayo. Sasa haya maneno haya aliyoyataja jini Jalwushi ndiyo tumeyaandika kwenye waraka ambao tutaugawa bure kesho kutwa, tusemeni insha Allah. Lakini haya maneno ndio tumeyaandika kwa wino wa zaafarani, zaafarani iliyochanganywa na majiwardi na miski, ndiyo kombe tutakaloligawa kesho kutwa. Haya maneno haya nyinyi wenyewe yasikilizeni. Maneno yenyewe yanaanza hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Maana yake ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Huwa rabbun nuril a'la, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo Mola mlezi wa nuru iliyotukufu. Khalaqa samawati wal arda, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Wama bainahuma, na vile vilivyomo katikati yake, yani katikati ya mbingu na ardhi kaviumba Allah.
Wama tahta thara, na vile vilivyoko kwenye tabaka la chini la ardhi. Watu wameelezea tahta thara ni nini. Ardhi ziko saba. Kuna ardhi ya tabaka ya kwanza, tabaka ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sasa baada ya ile tabaka ya saba kuna mwamba. Sasa vile vilivyoko chini ya ule mwamba ndio vinaitwa wama tahta thara. Vyote kaviumba nani? Kaviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka kuna wengine thara wakasema kuwa ni ng'ombe aliyebeba ardhi saba, wakasema hivyo. Kwa hiyo ni vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini na vile vilivyoko chini ya tabaka la ardhi. Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, wa minallahi, na tunatarajia rehma kutoka kwa Allah, wa ilallahi, na shida zetu tunazipeleka kwa Allah, wa alallahi, na juu ya Mwenyezi Mungu tunategemea, wala ghalibu illa Allah, na hakuna mwenye kushinda isipokuwa Allah. Bismillahil kafi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutosha. Bismillahi shafi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponya. Bismillahil muafi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa afya. Bismillahil ladhi, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kinachoweza kusababisha madhara, hakuna kinachoweza kupata madhara chochote kinapokuwa pamoja na jina lake, iwe ni ardhini au mbinguni. Wa huwa samiul alim, naye Mwenyezi Mungu ni msikivu aliyemjuzi. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Dua hii ni ndefu hii, lakini ni maneno ambayo Nabiullahi Suleiman ibn Daudi alayhi masalam kafundishwa na Jalyush, na bila shaka ni kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alipotupa mitihani Allah hakutaka kutuacha hivi hivi, bali akatupa silaha tuzitumie kwa ajili ya kujitetea. Na ndiyo maana Mtume akasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kulizuia, wa kuliondosha lile balaa ambalo limeshuka, wa mimma lam yanzil, lakini dua ina msaada mkubwa wa kulizuia balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Ndio sababu si tunajipinda, tunaandika dua kama hizi, tunaingia gharama kuzitoa kopi, tunazifanyia visomo, kisha unagawiwa wewe. Sasa huu waraka ukiupata kesho kutwa Jumapili, unaweza ukautengenezea flame ukauweka kwenye nyumba yako. Hii ni amana, ni dhamana, unakuwa kwenye amani ya Allah, kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukautengenezea waraka flame ukaweka kwenye biashara yako. Unaweza ukatengenezea flame ukaweka kwenye gari yako, kwenye kipando chako. Ni muhimu sana kuupata waraka huu, tutautoa bure kesho kutwa, tusemeni inshallah. Na kombe lake litaandikwa, alimradi kila mmoja aje na chupa ikiwa tupu. Na haya mambo tunayafanya, hatuwezi kukaa tu tukangojea mpaka ifike Alal-Badri, sababu hiki ni kituo cha tiba, kituo cha dua. Lazima kuna baadhi ya vitu tunapoona vina umuhimu lazima mpewe.